Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtunuku medali ya ujasiri na nia njema, ikiwa ni tuzo ya heshima ya kuthamini ujasiri alionao mfanyabiashara maarufu Jafar Sabodo kwa namna ambavyo amekuwa akitoa misaada mbalimbali kwa chama hicho. Tupate taarifa zaidi.
Medali hiyo ametunukiwa na mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye amesema wamekuwa wakipokea msaada kutoka kwa Mheshimiwa Sabodo kwa sababu ni mtu safi na mwenye nia njema na taifa na kwa kuwa si fisadi.
Tumekwenda kujipanga kimkakati kwa sababu tuna wajibu wa kuwatumikia Watanzania walionyesha imani kubwa juu yetu. Kwa hiyo tukaona ni muafaka hapa katikati ili tuwapate wabunge, tuwapate wajumbe wa kamati kuu, tuwapate wadhamini, tutambue kazi kubwa, mchango mkubwa na zaidi dhamira kubwa alionyesha Mheshimiwa Mustafa Jafar Sabodo.
Naye katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Wilbrod Slaa amesema Mheshimiwa Sabodo amekuwa akichangia katika chama hicho licha ya kuweka bayana kuwa yeye ni mwanachama wa CCM, hatua ambayo ni tofauti kabisa na wafadhili wengine ambao wamekuwa wakichangia kwa kujificha.
Na ametuchangia Mheshimiwa Sabodo akiwa hajifichi kwamba yeye ni mwana CCM. Huu ni utamaduni mpya katika nchi yetu kwamba watu wanapoona kuna jambo jema, wanapoona kuna kazi nzuri, wanapoona kwamba pana mahitaji ya kufanya jambo zuri na kubwa katika nchi, wanajitoa, wanachangia tena kwa uwazi.
Kwa upande wake mfanyabiashara huyo Mheshimiwa Sabodo amewapongeza Chadema kwa jitihada wanazofanya na kuahidi kuendelea kuwasaidia, na akatangaza kutoa shilingi milioni 150 tena.
Purpose of education, whole purpose of education, I'm repeating, whole purpose of education is not knowledge, but action. Action. Chadema is taking a right action. Chadema is taking a right action. And I'm contributing towards this chama $100,000. $100,000.
Aidha, mmoja wa waasisi wa chama hicho Bwana Edwin Mtei amemwahidi Mheshimiwa Sabodo kuwa wao kama Chadema wataendelea kuendeleza mikakati yao na hatimaye wasimame kama taasisi imara zaidi.
Kwa kutufanya waheshimiwa. Unapomwandikia mbunge lazima uandike honorable pale, kwa sababu yeye ni mheshimiwa. Na tunakushukuru sana kwa kufanya hiyo, kutuwezesha kuweza kuendesha kuwalea vijana wetu.
Serikali imeunda kamati za maadili 209 katika wizara na idara pamoja na kamati 123 katika halmashauri za wilaya ili kukabiliana na ukiukwaji wa maadili unaosababishwa na ongezeko kubwa la vitendo vya rushwa hapa nchini. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuzuia na kupambana na rushwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utawala Bora, Mheshimiwa Mathias Chikawe amesema vitendo vya rushwa vimeendelea kuzorotesha maendeleo ya nchi katika nyanja mbalimbali na kusisitiza serikali ya awamu ya 4 imekusudia kuiongezea nguvu zaidi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU pamoja na kuendesha programu za maadili ya utendaji kazi kwa umma kwa lengo la kupiga vita rushwa.
Zimeanzishwa kamati 123. Natoa wito kwa wananchi wote kuzitumia ipasavyo kamati hizi kwa kutoa taarifa za vitendo vya watumishi wasiokuwa waadilifu, hasa wale wanaojihusisha na rushwa au kutotimiza wajibu wao ipasavyo.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Dr. Edward Hosea amesema Tanzania kwa mara ya kwanza itaanza kujitathmini yenyewe juu ya utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa kuzuia na kupambana na rushwa mwaka 2011. Awali imekuwa ikifanyiwa tathmini na nchi za Uingereza na Uholanzi na kupatiwa ripoti ya kuridhisha katika hatua inazozichukua katika mapambano na rushwa.
Kwamba iwapo kila mmoja atasema sasa rushwa basi, nchi yetu itafika mbali sana kimaendeleo. Pia iwapo kila mmoja wetu atakataa kutoa na kupokea rushwa, nchi wanachama za Umoja wa Mataifa zilizoridhia mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuzuia na kupambana na rushwa zitafika mbali katika maendeleo na kuwaletea maendeleo wananchi wao.
Tanzania imeungana na nchi 48 wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizosaini mkataba huo Desemba 3 mwaka 2003 katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho hayo katika kuongeza uelewa wa wananchi wa mataifa juu ya athari za rushwa na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa.